Lile saga la kurushiana maneno na kujibizana mtandaoni linaendelea baada ya Diva the Boss kuposti kuwa kwamba amemshtaki Gigy Money kwa sababu Gigy Money alizungumza kabla ya hapo akasema kwamba haogopi kushtakiwa, na baadaye Diva the Boss akawa ameposti picha ambayo ilikuwa imeonyesha bahasha na kaandika ujumbe mrefu ambao ulionyesha kwamba amemfungulia mashtaka Gigy Money. Sasa Gigy Money ameingia mtandaoni tena na kumjibu Diva the Boss kutokana na kile ambacho kinaendelea. Msikilize hapa Gigy Money. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu.
Wewe umesemaje? Umeteki nini? Action. Mwanzo mimi nimeteki trailer kabisa. Action ikianza wewe ulali. Si unajua moto umeungua ndani sasa kinaenda kuungua kichwa chako eh? Sijui kama yani he moto. Hi babies. Mambo. Hi neighbor. Umenielewa hiyo? Kwa kama wewe moto umewaka ndani sasa hivi ndio kuwaka kichwa. Umesuka nywele za ndani ya wigi lakini hakikisha hata zimetubuka tubuka zimefungwa maana baby zitafungana, naenda kuzifunga hizo nywele. Alafu wewe unayemtisha unamjua? Unachambaje mtu uko live tu unaekagiza mchana huu mtu jamani, kimwanga kama hiki cha Mwenyezi Mungu cha Allah cha bure, kifilter cha haja. Unatuwekea sijui mashuka umeziba uso. Njoo uchambe mtu aone sura yako inachamba, unataka kiki. Iko hivi. Unajua hii ndio ya mwisho eh? Unafanya hivyo ili utrend, unataka hivyo watu wakuogope, wewe sijui Diva ni mtu fulani. Kwanza ukae sehemu ya dola 2500 pale kwa Kimambo. Pale hakuna apartment ya dola 2500, mwisho 600,000. Na anadaiwa baby. Si unajua anadaiwa? Deni lako ni kubwa, unatafuta mimi nije nipeleke polisi nikulipie kodi. We mimi sina hela we mtoto, we njoo taratibu. Mimi mtoto yule msema ndo namlea huku. Yaani hiyo kodi yako mimi yeye kwangu ni ada ya mwaka mzima sijui miezi 6. Wewe una kichaa. Baby wewe bipolar by no. Alafu unamthreat unamjua. Sema bila mimi utaongelewa na nani? Eh? Unajua Diamond mwenyewe amekupa kazi baada ya kumsema sana ile unamuonea akaona ngoja akuheshimisha akunyoshe, akuweke pale alafu anakulipa. Cheki unavyoona aibu. Kipindi chako ndo kipindi ambacho yani kila siku wewe ungekuwa mbishanaji kweli, una mdomo ungebishana na Bushoke. Wewe unajua mapenzi, ungebishana na Bushoke ambaye baada ya kukuchamba kaenda kumvesha mtu pete, ndio ujue wewe kakuvesha nani pete au umevuliwa pete. Oh, mtoto wangu, mtoto wangu. Wewe Maila anakuhusu nini? Uliolewa na ule kaka anaitwa nani? Shehe. Shehe kuoa, umedumu kwenye ndoa winji winji. Hata mtoto akukutemesha mate, hata kusema unakopa unatembea nalo Insta live huku analo. Ila shehe sasa hivi kawa kule. Mitoto anaibaluza kama photocopy. Kama atapisha chat pa pa pa. Wewe tafuta kizazi, achana na mimi. Mimi nitakustress. Yaani achana na mwanangu, achana na maisha yangu mimi na mama yangu. Kama baba yangu alinikataa ni kesi ya mama yangu na baba yangu baby. Kama mimi Moje kamkataa Mela, hiyo ni kesi ya mimi na Moje. Huyu Maila haimuhusu. My friend, dear friend, the old guy, old lady. My old lady. I bipolar ni no. Alafu kingine usichokijua, the ajali uliipata. Nyie kuna ajali alipata tunafanya Clouds, alipiga ubongo. Kwa kuna muda yule mzee anajiita Beyonce. Na umwambii kitu baba. Sasa mimi nataka nimuonyeshe namjua. Baby, kuna muda mwenzio I'm Beyonce. Kuna mtu anajiita Loveness. Sijui unanielewa wewe mtu. Kuna muda yeye ni Diva the Balls. Kuna time ikifika yeye anaitwa Giselle. Ah, wewe huyo kiboko bwana unataka kubishana na chizi. Sasa mimi si chizi. Tunazidiana. Kuna muda kwa mimi like I'm so Beyonce. Interview ile nilikata nikasema kishape kama Kagigi. Anasema shape yake kama Kim Kardashian. Wewe huyo mtu mimi wa kubishana naye au mtaka tuane akili? We mtu akaanza kaamua sasa hivi akasema yeye ni Beyonce na mkiingilia mnapigwa. Kuna muda anaweza akaja akasema mimi naitwa Giselle. Mimi Giselle namjua Tanzania ni mtoto mmoja tu wa shoga yangu mzuri hata anaitwa Black China. Ndio Giselle. Huyu Giselle, Giselle, Diesel sijui nani. Akitoka hapa hajakaa anaitwa Loveness. We Loveness, we Loveness tunamjua sisi mwenyewe ni kwanza ana kitonge hivi. Ukimwona kama mwanaume anatetea nchi huko, mdada akwambia hata manyonyo hana. Huyo ndo Love tunamjua. We Loveness gani? We Loveness hiyo. Mara atatoka hapo Beyonce. Baby, kama ni muunganisho yule kaka yule interview yake yule shehe. Kuna muda muelewi pia mkeo aliona tadata siku asikaitwa yeye Jay-Z. We, wewe ataanza kwambia Jay-Z come over. Come over here, Jay-Z. Listen to me, my dear friend. If you want to come to the social battle, make sure your mental health is good. Make sure you have some advices. Unashauriwa cha kufanya. He? We Loveness alokuwepo ni wajua kali tu. Mtoto Jojo, mtoto Lito Lito, mtoto akinenepa kakonda, mtoto bado anapendeza. We Loveness yupi? Lamata zinashatutambulisha Loveness ni mmoja. We Loveness gani? Atoke hapa anakwambiaje? I'm the boss, nika 25 $2500 USD apartment, ila expired extinguisher hauna. Nyie, mimi naongea kwa ushahidi. Mimi sikai wala hata milioni, ila na expired extinguisher. Hii hapa. Twende tukaangalie. Hii hapa. Mlangoni expired extinguisher. Nikununulie weke kwako. Shenzi, una expired extinguisher utakubishana nami unaweza? Hii hapa. Umeona? Hii hapa. Umeona? Mambo, apartment za bei hii mlangoni mpaka ina vumbi. Nyumba hizi kungua hii. X-Fire extinguisher ndio hii tunaongelea, hii ndio X-Fire. Umeona? Fire extinguisher. X-Fire extinguisher. Na sio mimi tu. Kila apartment zipo. Sasa wewe abego, wewe uko which world of you? Rent $2,500. Wewe unajua bwi translate hapo milioni 7 fulani ilochangamka baby. Alafu wewe una extinguisher unalia. Sasa kimambo anakudai kodi ya nini? Alafu mbona hapo umepunguziwa, umepewa chumba cha 200,000 kwa 150,000, unadanganya watu, mimi najua. Sasa utaka nikuongelee nikusambaze hii hapa. Sababu umezoea kuwachafua, anakuchafua nani? Unajichafua mwenyewe kwa uongo. You are too fake. Hadi the only fake can't even type on you. Eh? Unakuja extinguisher ni kitu cha kusema huna. Alafu una mwanasheria. Mwanasheria yako kabla hajaenda mbele akununulia extinguisher kwanza. Msije mkatingishika huku na fire ex, yani nikawapa fire afu hamwezi kunizima. Hamna fire extinguisher, nataka kuwasha moto. Wewe moto umekushinda kwako, utaweza wa huku Goba? Yo, ulianza kunichokonoa, oh, watu wa Goba mnakaa nyumba bei rahisi. Kwa sababu kila nikipa snapo kwangu, mtoto kaa niko South, hebu wewe naonyeshe nyumba yangu. Afu onyesha na kwako palipoungua basi. So unachukua chukua apartment. Na mengine nitawaingiza siwataka. Umeona hizi? Hapa ndo nakaa, mtoto anachola tu yule. Mtoto anakula chips, mtoto anachola. My life is better. Twende balcony, sitaki mtoto wangu asikie maneno mazito kidogo. Sasa wewe uliyekwenda huko, cheki, sio South hapa Abduli waambie. Hapa sio South. Hapa nyumbani kwangu. Nalipa kodi na haifiki $1,000. Wewe na expect tingisha fire tingisha moto ukija mimi na wewe kuzima. Habari jirani. Sasa wewe nani ukanichanganya mimi ubongo? Unajua unapouchanganya ubongo pia baby utakuchanganya. Alafu kuna watu ushazoea ukiwatisha nakuja dadiva, sio tusamee dadiva. Wewe sio dada, mama yangu, bibi yangu, bibi yake Maira, nisikize bibi yangu eh. Mimi unacheka. Usicheke, tunaongea na bibi mmoja hivi. Unajua utu uzima nao ukizidi. Mamangu mmoja kuna muda ameshafika umri anasahau vitu. Ukubwa mama. Kwa hata wewe ni mtu mzima. Sasa nikwambie ukweli. Katika vitu ulivyokosea, ungenitukana mimi peke yangu, sio kuniingizia hichi kiumbe kilichokaa pale kinakula chips huku kinachora. Umesema Maira, story imejirudia. Sasa wewe utaiandika. Yaani ndio utatoa kitabu chetu mimi na Maira. Oh, Farao and Poppy. Oh. Ah ah. Mimi siwezi jamani. Kwani wewe unamuogopa nani? Mawigi yako kwanza na mablashi mawili siyatumii. Nataka nikupe unachana ukiwa unaongea na mimi uchane nywele kwanza. Chana mawigi. Alafu kama unahisi kuna mtu unamtishatisha, Alabi ni kitu ambacho unakimiliki. Polisi ni wako pale, kuna central kama unavyosema kesi yangu ipo. Hiyo kesi uliokuwa na wewe mbona mimi sina? Mbona umechukua labi ya leo tena 2025 wakati ushasema una kesi yangu ya zamani? Afu nimekuchekeaga sana miaka ya nyuma, umenisumbua sana, umeniharibia sana mafuta na nauli we dada. Umeshanipeleka sana polisi kipindi Gigy Money nikiwa na mtoto mdogo. Unajua kabisa uwezo wangu wenyewe ni wa kupambaniza. Huku ninunue Lactogen, huku nimfanye nini? Unanipeleka vipolisi. Afu kajua sasa hivi bado ni yule yule. Wewe mimi nitakufyonza. Eti kaenda kuandika umenitishia amani, umesema utanipiga. Wewe bila kupigwa tu maisha yenyewe kupiga. Mimi nikamata na kupiga au nakutemea tu kozi pu. Jitishe tu unanitishia maisha. Maisha umeyatishia wangapi maisha? Wewe mwenyewe unanitishia mimi maisha. Wewe unanitishia mimi polisi. Babangu kama alikufa na gonda zake na alikufa kwenye majukumu yake, mimi wewe sikuogopi. Mimi mtoto wa polisi kudadake. Sasa mimi sikuogopi. Hapo hujui sasa. Kituo gani unashtaki? Maana Central shangazi yangu Meli ndio yuko pale juu. Au hapa hapa Oysterbay, niambie kabisa nimpigie kaka yangu Henry na Noeli. Yaani wewe unijui mimi wewe. Mwanasheria wangu Ruben sijui kalala sio atakuwa macho au Abilati. Maana baby sheria ninayo, hela ninayo, time ninayo. Alafu usichokijua sasa hivi Gigy wa zamani alikuwa ana vipombe pombe, sio vifegi fegi. Sasa hivi niko very sober na nitadili na nyinyi kwa akili timamu. Nyinyi si vichaa. Kila mtu anaumwa ila tumezidiana. Wewe pona kwanza. Mtu una sura 398. Unajua kwa maana sura moja, huo ni aibu. Eti unatafuta kabisa tagi. Eti umewashinda kina nani? Hakuna nilomshindwa. Ah, wenzi wote mmekimbilia polisi, sio wewe. Sio huyo nani huyo? Wanasema nani? Eti kuna mtu anakomenti anakomenti, umemshindwa Ankoti.
Mimi nina voice za taratibu na polisi. Na miamala ametuma. Mimi sijamshindwa, mimi nasikiliza, mimi na akili. Yeye ndo oh. Mmeenda polisi nyinyi, mmeshtaki nyinyi. Au sasa hivi mimi na ushahidi tu. Mtu akishanifika hapa, yani huyo pia hajanishinda, hajanifika hapa. Wewe una miaka 5 una bifu na mimi. Bifu lipi? Miaka 5 years. Kila ukienda unataka kuonekana wewe ndo mzima Gigy chizi. Ina maana hata vichaa hawaonekani kwenye kioo tu. Yaani hata kwenye simu hivi kichaa ukimwangalia huyu chizi. Unataka kunitumia akili kila siku unaonekana mimi sio mzima, wewe ndo mzima. Unanilipia kodi wewe unalipa ada yangu wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia alosuka hizi nywele alikuwa naye sio mzima, najua namsuka mtu ambaye anakota makopo akaokotea. Wewe nunua filter za 5,000 wewe. Filter za 200 zinakuzalilisha. Hii picha yake niloposti kama avatar. Ile kaeka hivi kama Wakanda Forever. Hii mimi sikuogopi bwana. Ah. Bwana wewe mimi siwezi bwana. Yo. Sheria sijui mwanasheria wako mwambie atakutana na wangu. Alafu usite wanasheria tena, tunaita attorney. My attorney, my advocate, my lawyer. I beg you, you better know English now. Find a good makeup artist for your health. Because the only thing you hate in your body is your face. Kingine nikwambie kitu, mi baba yangu amenikataa. Ila wewe umemkataa baba yako. Unamng'ang'ania baba watu mzee Malinzi. Baba yangu mimi naitwa Diva Malinzi. Wewe Diva Malinzi wewe. Kipele nini huyu? Baba yako mzazi yuko pale, si fundi seremala, unamkataa mzee wa watu. Ujue alisimama kwenye upande gani mpaka ukazaliwa. Wewe unamkataa babako. Mamako ashakuja hadi Clouds analia, mwanangu, eti sio mamangu. Wewe utanikuta nichanganya mimi, umemkataa babako na mamako, umewakataa hivi kisa eti sio matajiri. Sasa wewe una akili wewe? Wewe unaniita mimi public toilet. Wewe unajua how important public toilet is? Utakuja ubanwe kwenye daladala ndio utajua how. The public toilet and public figure. What is being public toilet itakuwa ni shida. I'm public figure. Eh? Influential. Influential, confidential. Mwaka juzi tuligombana hivi hivi, akajifanya tena kupeleka mahakamani, nimekosa dili la milioni 50. Wewe ulipwi wewe. Hakuna mwenye mia. Akaja tena tio Diamond kanambia nimsamee. Safari Diamond usimuombe anisamee. Muacha ninyooshe. Nataka kunyoshwa. Nataka tunyoshane. Wewe utaacha kuongelea ongelea watu mitandaoni kwa sababu hujui tumezaliwa wapi. Umeelewa? Hapo unasikia kitu Gigy kazaliwa chooni, ukafikiri mimi najichukulia kama chizi. Mbona mimi najichukulia kama Yesu. Kwani Yesu kaza kwenye boma la ng'ombe, kwenye boma hamna tu choo. Ila ng'ombe anakunya pale anakula hapa. Baby, mimi na Yesu ni mtu. Yaani naijua haki yangu, najua do's and don't, najua where I'm wrong, I know where I'm right. And mostly is I know when I'm not wrong. And I know when someone is trying to take me down. Wewe unajaribu kunimanipulate mimi uonekane wewe mwamba, watu wa kuogopa. Hata kuogopa nani? Umeingia live hapa kisauti kama mbu. Nyenye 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 ngongo. Uingie live bila kugombana na mimi. Kwanza nikiacha kugombana nawe unajua utrend. Si unajua utrend? Watu wote hawakupendi kwa ajili ya ufeki feki watu. Kila mtu unagombana na watoto wadogo. Eti oh, unanuka. Baby, kunuka ng'onda. Si pambe mimi uko Tariki anashinda nalo huko basi. Wewe utakuwa unapenda shombo huyu tumuishi tukaishi baharini. Au wewe kwa mimi nampapapa. Ushasikia papa gani inanukia? Wewe papa yako inanukia nini hiyo? Inatoa carbon dioxide au inatoa oxygen? Baby, hakuna kuna konukia, osha kwa wakati. Usikute unakutana mimi nimetoka chooni wewe ukapata harufu zangu mbalimbali zinakuvuruga hadi leo. Alafu wewe sio msagaji, unanusaje sehemu za mtu za siri hivyo? Kwa nini unapata kujua hadi harufu yangu ya mwili wewe? Who are you? Who are you to me? Eh, are you mad? Are you getting some physical problem to the maximum? Just buy experting show, you won't get fire. Huo moto uliowaka juzi umekuvuruga. Unaona kila mtu atakununulia furniture. Unaona Gigy atakulipia kodi. Huo moto huo. Trauma. Umemtraumatize. Hata atakutraumatize pia. The trauma you have is not enough. I'm going to traumatize you more. Love. I'm going to give you trauma, the real one, huh? Eh? Because you really need a trauma, huh? I'm going to give you a real trauma. Because now you're trying to make me feel like nobody's stupid here. You are. Kimambo anadai kodi yake, mpelekee kodi yake, usijifanye muunguzo wa ukweti. Eti nimeunguza vitu. Ungenipa kwanza muda kidogo ili nilipie, nifanye furniture afu nitalipa kodi. Muongo, ashindi kuwasha karatasi la limu ndani ili tu moshi utoke nje aonewe huruma. Ogopa sana watu wanaoishi kwa kutaka kuonea huruma. Wewe uonee huruma, fanya kazi wewe. Tuwaonee huruma omba omba, tuwaonee huruma maskini, tuwaonee huruma ushelodi, tuwaonee huruma yatima. Na wewe ambaye jizere dola 2,500 per month. Ah bro, I'm sorry. Please leave my name on your mouth. Alafu vita unaiweza. Tumalizane. Kama nilivyoongea, siku hizi watu hawafichani, kamera ziwepo.
Unavyonifuata hapa mje mnanirekodi ili sio mnanikamata kiolela holela. Mimi ni kioo bwana. Mkiniteka. Mimi ni kioo bwana. Mkija yani join na defender. I'm at home relaxing. Au nikupe ratiba yangu. Leo naenda kwenye birthday hapo ya tajiri mmoja kanialika, kashanipa milioni 5. Niko vizuri, wewe njoo. Ah, wewe unanijua mimi. Jack ashanitumia hela hapa napokuambia niko lele lele. Eh, hebu njoo unagombana na watu walopokea hela show. Baby utakupokea hela show. Nina visenti. Are you okay? Oh. Sasa nisikilize. Kwanza nina maono. Mawigi yako mawili siyapendi, kama utakwenda gumana na mimi uyabadilishi. Lile kama la rangi ya bleach na kile kibobu kile. Usinichambie vile. Kisha unanichamba una nywele hata nani ya Vietnam raw hair kidogo tuchambane na class na level yangu. Unajua mimi muda wa kutype type kama wewe kuingia live afu sura sionyeshi. Watu wanashindwa kuelewa unaongelea nini. Njoo live show your face kwanza. Sio bora mimi najiedit kunuka. Mwenzangu kunuka utanawa. Wewe hiyo sura hata ukinawa mara sita baby. Si ndio? Haya sawa unanuka.
Tunaosha deto
Utachukua vipipi, utachukua deto, utachukua perfume. Haya sura utaitia nini hiyo? Beauty Plus utembei nayo mkononi. Oh, jamani, bora kunuka kuliko kuwa na sura personal. Sura yako iko tu personal kama mwalamia wa kivita. Mimi siwezi. Yaani sura yako unaijua wewe tu na Mungu wako. Sisi wengine wote hatuijui. Hatuijui. Nani anaijua? Anaijua aseme. Nani anaijua? Nani anaijua? Alafu sasa unavutishana tishana maisha ya Dar es Salaam ya kufumbana midomo. Kuna gigi mnaye kichwani. Naomba niwaahidi hivi. Yaani malalamiko yenu nimeyapata, sitobadilika kamwe. Malalamiko yenu yameshanifikia. Sijui nitamnyoosha, nitamuelekeza bwana, hataelekezeka hata kidogo huyu. Yaani malalamiko yote yamefika, lakini wewe safari lazima nikuonyeshe kabisa kuna watoto wadogo wanakuzidi. Unajua nakuzidi. Yote tisa, mwanangu mimi kakataliwa, wewe umekataliwa na mume baby. Mume kaenda kule hana mwaka, kabaluza mitoto mizuri ngombe meupe. Yule kaka handsome wewe. Ah, oya mzuri mrefu. Anasema basi tu ndio hivyo bwana wewe watu tu. Kashaoa. Ila Abdulrazaki, ah bwana wewe Mungu kiboko wewe. Ah bwana Abdulrazaki anabaluza bwana wewe. Ah. Bwana hata mimi ningemwacha bwana Abdulrazaki kila kijana mwenyewe anaona ili jinamizi. Wewe unazalilisha tu, unaogopa kudhalilishwa, utadhalilika tu. When you try to bully people they bully you back. Labda na wabulugi usiojua kubulu. Mimi bulu bulu mwenyewe bulu ule ng'ombe. Baby bull mwenye utaulasi wangu. Ha. Hivi kwanza birthday yako unaikumbuka? Maana ushindi kuzaliwa kesho asubuhi wewe. Maana kuna muda alikuwa eti kataa na mimi siku moja. Yaani huyu anapenda kujishindanisha na mimi, wewe unashindana na mimi. I have a sexy body, I have a beautiful face without any makeup. My hair is very nyigu lakini at least I can come live with it. Bro, unavaa wigi humu na miwani kama tunaongea na ninja. Are you ninja? Are you ninja? Are you jambazi? Be please find better, find better for me. Find better. Unataka kugombana na mimi? Find better glasses, find good makeup artist, find dental. Dental. Umeona meno? Haya meno mimi nimeweka, wanapanga, wanapangilia. Haya ni makosa ya wazazi wetu kutuweka mimeno imepandikizana, ila ukikua kuyaacha meno yamebebana kama vifusi ni makosa yako. Kapandikize meno. Usipandikize chuki, pandikiza meno. Ukitapandikiza meno kafanya na hair plant ili mawigi usiavalie mbele sana, maana sisi tushakubaliana na makomo ya baba, umeelewa? Eti nataka kufanya surgery niwe na kabodi kama kagigi, kagigi shape, kagigi shape. Pale ulimwongelea nani? Babako mdogo. Kwa hiyo uongelee watu. Wewe ukitajwa jina lako unajikokota bipolar, anxiety, anxiety. Oh, diagnosis, diagnosis, the